Hii leo tunawatazama Fufuni kutoka kisiwa cha pili cha Pemba wakiwalika Muembe Makumbi kutokea hapa hapa Unguja. Timu zote mbili zinaonekana tayari zikiwa zinaingia uwanjani hivi sasa. GC ni Rukaiya Aman ambaye yeye amesababisha mambo yaende kama ambavyo yamepangwa. Hawa ndio Fufuni ambao wanatokea kisiwa cha pili. Kocha wao ni Suleiman Mohamed. Hawa ndio waamuzi wa mchezo leo. Mfaume Ali Nasoro, mwamuzi mkongwe kweli kweli. Kikosi cha Miembeni City kutoka visiwa vya Marashi ya Karafuu hapa hapa Zanzibar. Hawa ndio Muembe Makumbi, hawatoki mbali na hapa kwenye uwanja wa Amaan Zanzibar. Naye anapuliza kipyenga, ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Calvin John weka ndani, Joseph, nafasi hapo namna gani, bado anaukamata maridadi mno, lakini tayari nje. Aliucheza mpira ule ukiwa tayari, iliyekwa pasi moja Hasanati Ezra Ernest, piga pasi moja Hasanati ya ndani, 1 2 3, hii hapa, weka shuti lile, cheza maridadi mno, mlinda mlango kwenda kuondosha mazonge yale na kwenda kurusha Muembe Makumbi hivi sasa. Angalia namna ambavyo ilikuwa alitengeneza akapiga fataki ile, mlinda mlango Hamza Mohamed upande wa Muembe Makumbi akajiweka rehani akinusuru mazonge yale na mauzauza ambayo anamuita Kenny Ali, jazi yake nambari 8 kama ambayo inavaliwa na Kenny Ali Mwambungu. Na iko ndani kule, nafasi hapa, 1 2 3. Oh! Alishahukumisha mpira ule kwenye kamba, lakini sivyo bahati, mwamuzi alimnasa kwenye mtego wa kuotea. Ni Abdallah Idd Pina yule ambaye tayari alishahukumisha mpira ule kwenye wavu, lakini sivyo bahati, hesabu za mwamuzi msaidizi zinamnasa kwenye eneo la kuotea. Lakini ukitazama kwenye engo hii utaona dhahiri kwamba alikuwa naye sambamba kama sio sanjari. Pina alichomoka, mwamuzi akatafsiri kwamba amemshika kabla ya kwenda kumiliki sawa sawa mpira ule. Lakini ukitazama Pina, hapana, alikuwa yuko sawa tu. 1 2 3. Haya, hamna hamna, ndo mwalimu anakwenda chini, mwamuzi anamwambiaje? Anamwambia nyanyuka, acha utani wewe. Cha Muembe Makumbi jaribu kutengeneza mpango taratibu ule. Ali Khamis, Ali namtoka mlinda mlango, Pina bado kaa vyema tena bado. Oh, mwamuzi amepuliza kipenga ile mapema, ni offside. Bi Habiba Rashid, shuti ambalo limepigwa na Ali Khamis lilikuwa la moto likamtoka mlinda mlango, lakini Pina alikuwa kwenye eneo la kuotea. 1 2 3, hao Fufuni wanakuja taka kumpindua mtu ndani ya kisanduku, anakwenda chini. Mwamuzi anasema ni kona ile, mwamuzi amesema ni kona ile. Taka kumpindua mtu ndani ya kisanduku haikuwa sahihi. Karim anakwenda kuwekwa chini na mwamuzi anasema ni madhambi yale. Kadi ya kwanza ya njano inatolewa katika mchezo leo na ina nahodha huyu ndiye ambaye amekwenda kupatiwa kadi ya njano ile dakika 45. Wacha tuweke kumbukumbu vizuri. Hii ni kadi ya kwanza kabisa ya mchezo. Muembe Makumbi na tu vitu vya hatari. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika kwa mujibu wa mwamuzi wa kati Mfaume Ali Nasoro anapuliza kipenga. Tukiwa tumezianza dakika 45 za kipindi cha pili, popote pale ulipo, wanajaribu kuondoka tena wao. Mboni Kibamba weka mali pembeni kule sasa. Mboni tena na mpira, amepunguza wa kwanza, 1 2 3. Mboni kwambia ni miongoni mwa wachezaji wa kutazamwa kweli kweli. Aliipokea ile akapunguza wa kwanza, akaangalia nini ambacho anapaswa kufanza, akachungulia mlinda mlango amekaa upande gani, akagundua tayari alizidi upande mmoja, akamwambia baba, nenda huko kama kutamu. Mlinda mlango aliruka akaruka na tena, lakini wapi ya kufikia. Haya, 1 2 3, inanyunyizwa ndani kule, inakwenda kucheza kwenye mwamba, mpira unakwenda nje ule. Angalia namna ambavyo mpira ule ulikwenda ukagonga kwenye nguzo ya pembeni.
Jaza cross ndani, cheza kichwa kile. Wanakuja tena Muembe Makumbi, 1 2 3. Inaikwa ndani kule, nafasi hapo, Pina anakwenda kusawazisha. Abdallah Idd Pina anafunga bao la kusawazisha kwa upande wa Muembe Makumbi, akiendelea naye kuamsha shangwe, nderemo na vifijo. Idi Pina anaonyesha ni kwa nini mwalimu wa Muembe Makumbi alihitaji huduma yake kutokea kule kwenye kikosi cha Wanakawekamo Pamba Jiji ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara. Ilipigwa ya kwanza ile ikamkuta Pina akatuliza, akaenda akaweka mali pembeni kule ambapo mlinda mlango ameshindwa kukunjua mbawa zake na kucheza mpira ule. Karim bado hajaamua. Karim anamfinya utamu. Karim anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Anasema nyanyuka Karim, hakuna madhambi hapo. Yuko nyuma ya mpira wa kona, amejaza kona nzuri ndani kule, na chezo na utosi, mpira unakwenda nje ule. Si bahati, mpira ule ulichagua zaidi kwenda nje ya lango. Hiyo ndiyo timu ya Fufuni ya kule kisiwani Pemba. Tazama hiyo mtazamaji, imejazwa ndani kule, ni cheza maridadi, mlinda mlango kwenda kuondosha mauzauza yale ambayo miongoni mwa wachezaji watulivu. 1 2 3, nafasi hii hapa, Afdhal anapoteza nafasi ile. Namna gani Afdhal Amur. Maana tena timu zote mbili zinashambuliana kwa awamu. Abdallah Pina kauzuri kweli kweli, mlinzi aliyekwenda kulala Yombo akaucheza mpira ule, kuna wekwe hapo. Miongoni mwa waamuzi wa kongwe ambao tumejaliwa kuwa nao ni pamoja na Mfaume Ali Nasoro, ni miongoni mwa waamuzi wa muda mrefu sana. Dakika 90 za mchezo zimekamilika. Mechi ya NMB Mapinduzi Cup 2026, yote kwa yote, hii ndiyo kusema full time. Fufuni Sports Club 1, Muembe Makumbi 1.